Ndio, nitasema kwamba sitosema kwamba inaenda sambamba, lakini inaweza ikaongeza, yani nitasema it's a risk factor.
Okay.
Inaongeza ongezeko la kupata kisukari, ama kisukari inaweza ikaongeza ongezeko la kupata PCOS.
Kisukari.
Kwa sababu unafaa kufahamu kitu kimoja. PCOS sana, sitosema kila ni sana, lakini nasema aghlabu inapata watu ambao kidogo miili yao ni mizito. Na watu ambao wana kisukari ile aina ya pili ama type 2 diabetes huwa wana uongezeko wa uzito wa mwili, unaona.
Okay. Wana uzito.
So we can say kuna correlation ama kuna uhusiano baina ya PCOS na kisukari. Lao turudi katika zile asili zetu za utamaduni zetu za zamani. Lao katika chakula chetu tungekifanya kikawa bora. Lao tukawa tukajiunga katika vile vikundi vya kufanya mwili usiwe na uzito sana. Najua mila zetu za Kiafrika ni kwamba mwanamke kila akiwa mkubwa inachukuliwa yeye ndio yuko healthy. Lakini in real sense kila ukiwa mkubwa ni ukubwa fulani unakubalika. Lakini ukishazidi ukubwa ule huwa hauna tena, yani ule uzito wake unabadilika katika kwa nzuri inakuwa athari mbaya.
Kweli.
Kwa hivyo lao kutawezekana, ukishaona kwamba umekuwa na mwili umeanza kuwa mzito, tujaribu tujiunge na vile vyama ambavyo ama klabu zile ambazo zinafanya katika fitness, vitu kama hivyo, so that hizi shida zikija zisije zikatatulika.
Okay.
Polycystic ovarian syndrome, it's an expensive management disease.
Okay.
Kutibu ugonjwa kama huu inachukua muda mrefu na dawa zake ni ghali. So ikiwa utaweza kuavoid from the word go, why not?
Inakuwa better.
We should be each other's keeper. Ukiwa unamwona mwenzako mfano amepata ule uzito wa mwili, tumu encourage tuende naye katika hivi vikundi.
Yeah.
Tusimkejeli, wewe ufanye kazi zote, kazi kula viazi tu. Yani tumchukue katika ile positive energy kuliko kumkejeli.
Kumkejeli.